Basi mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, leo basi niko katika Nyamira County, na nikiwa katika Nyamira County basi niko katika eneo linalojulikana kama vile Rangenyo. Vile vile basi nimekutana na msanii mkubwa hapa katika eneo hili na ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Yeah, naitwa Lewis Momanyi aka Chintetere Chikorora, hivyo ndo napatikana katika mitandao ya kijamii. Yeah, naitwa hivyo.
Je, watu wakikutaka uko katika upande gani? YouTube, uko Facebook ama uko TikTok peke yako? Uko wapi na wapi na wapi?
Yeah, niko YouTube Chintetere Chikorora, pale Instagram bado niko Chintetere Chikorora na platform zote by the way. Yeah.
Je, kufikia sasa umesema kwamba huenda basi umeweza kufanikiwa kurekodi nyimbo ngapi?
Yeah, ngoma nazo nimepiga by the way, ngoma ni karibu 7 hivi. Yeah. Na nimefanya video 4, so zingine ni audio. Yeah.
Haya, bila shaka basi kumbuke kwamba jamaa huyu anajulikana kama vile Chintetere Chikorora. Wacha akaweze kutuambia, afafanue zaidi kuhusu Chintetere Chikorora, anamaanisha nini, kwa vile ni jina lenye ambalo huenda basi watazamaji wetu mko pale nje, ni vizuri mkaweze kujua anamaanisha nini akisema Chintetere Chikorora.
Yeah, so nili come up na hii jina kwa sababu yani iko na vibe fulani yani ya kuonyesha vile mimi niko na hiyo talent ya kupiga nyimbo yani kali kali. Yeah.
Lewis, ulijitambua lini kwamba uko na talent ya kuimba, mwaka gani ama ukiwa katika na miaka mingapi?
Nikiwa secondary school nayo, okay, nilikuwa na hiyo talent nikiwa young, lakini sasa nimekuja kuipandisha vile nimefika secondary ndo nilianza kuifanya ikae reality. Yeah.
Na je, kuna baadhi ya sherehe ambazo umeweza kuwa unaitiwa unaenda una perform kidogo pale, ama umekutana na wasanii wakubwa kama nani?
Yeah, by the way, nimepatana na wasanii wakubwa wakubwa kama Homo Science hivi, so like HRT tumekaa na wao and many other artists hapa Nyamira na Kisii town. Yeah.
Na je, wakati wanakuita katika ngoma zao hizo, wanakusaidianga ama wanakuambia jinsi ambavyo mtu akitaka kuwa mkubwa anafaa afuate njia gani na gani, ili pia wewe siku moja ukaweze kuwa msanii mkubwa, ili pia watu wawe wanakuiga mfano wako?
Yeah, wanatusaidianga by the way, wanatu advice kidogo. Wanatuambia vile hata wao walikuwa upcoming time fulani na sasa wame grow up, so wanatu advice. Yeah.
Kulingana na wewe, ulikuwa hapo nyuma kabla ukutane na hao wasanii, na wakati umekutana na wao na maybe umetembea kivyako ama na wao, ni nini unaweza ambia yule msanii mchanga ako pale nyumbani ama mtu mwenye ambaye ako na talent lakini ameilalia, unamwambia nini?
Mimi naambia hawa vijana waamke wajitume, kama uko na talent ionyeshe tu, utapata kuna siku itajipa. Yeah, niko sure.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba huyu ni jamaa mwenye ambaye ni upcoming katika lugha ya Kimombo. Basi huenda basi uko pale nje mahali popote pale basi na unaweza taka kumsupport, ningependa akatupatie nambari yake ya simu hapa. Vile vile anahitaji kamera, anahitaji tripod stand, anahitaji simu mzuri hata kama ni iPhone. Ukiwa pale nje basi, wapo wewe ungependa kusupport vijana kama hawa, msupport kwa kumnunulia iPhone, mpatie hata kama ni pesa kidogo ile ya kumsupport, kwa vile basi huenda siku moja anaweza akainua mwingine. Tupatie nambari yako ya simu yenye ambayo mtu akikuhitaji atakupata.
Yeah, namba ya simu ni 07 68 89 04 18.
Irudia.
07 68 89 04 18.
Na je, Lewis, kwa mfano tuseme hivi sasa ukaweza kukutana na msanii mkubwa maybe Diamond, akina Bahati, unaweza waambia nini hivi sasa?
Yeah.
Ungehitaji msaada gani kutoka kwao? Ni nini ambacho hauna?
Chenye sina sasa ningewaambia tu watu support by the way, like watu kutusaidia hata kushare link zetu. Yeah, itakuwa sawa hata sisi tunaweza grow.
Na je, wewe nyimbo zako unaimba ni za kidunia ama ni za gospel? Ni gani sasa?
Huwa napiga bot lakini sana sana naimba za kidunia.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jamaa huyu basi ni msanii mwenye ambaye ako na nyimbo zake 7 zaidi pale. Basi wapo ungehitaji kumsupport kwa njia moja au nyingine, basi mtafute katika upande wa YouTube, Facebook pale, Instagram na hata katika upande wa Facebook anajulikana kama vile Chintetere, malizia.
Chikorora, Chikorora.
Chintetere Chikorora ni jina yenye ambayo ni ya kimaarufu tena zaidi. Ukumbuke kwamba basi kila mtu ana chenye ambacho yeye mwenyewe anapenda. Ametuambia kwamba alipenda Chintetere Chikorora kwa sababu basi ni jina lenye ambalo aliamua kujiita yeye mwenyewe kwa vile halina wengi. Hebu ambia watazamaji kule nje chochote kukuhusu, maybe Maisha ya hii nyimbo imekupeleka vipi? Kuna baadhi ya watu wamekusaidia, kuna changamoto ambazo umepitia katika usanii huu?
Yeah, by the way, kwa usanii kuna changamoto mingi sana. Ni mingi by the way, sijui kama naweza zieleza zote, lakini kuna changamoto, lakini ni unafaa unavumilia tu.
Haya, bila shaka basi, unajua kuna baadhi ya watu kule nje na vile wanaweza kuwa wanatutazama, wanaweza sema huyu jamaa anasema anaimba, anaimba nini? Unaweza jaribu kutupigia mistari mitatu hivi minne ili wao watu wakaweze kuamini kwamba wewe ni msanii.
Naweza piga, acha nipige za Kikisii maybe.
Haya, bila shaka basi jamaa huyu ningependa akajitayarishe kwa dakika moja akaweze kutupatia wimbo wake. Ni vizuri kwa vile basi ametuambia kwamba anahitaji usaidizi. Ni vizuri pia wewe usaidie mtu mwenye ambaye unaona, mtu mwenye ambaye at least umeweza kusikia jinsi ambavyo anavyoimba. Haya, karibu sana.
Ya sawa. Ekinare gotare kemambi, eginkogenda kenyambi, mosubati obwate getambi, agachaka kongombi, etalenti ambwate okoboko, omoyo okang'ita omogoko, aninche nabeire rikonongo, chibesa chioka chire obongo, ingabugane chakipoti, ingapimeru bakakagoti, aniga kiasigete toti, mosubati nabore esoti, ewikendi ong'ire risoti, mpaka ebili nero gosoti, eyaikeire eragonsoki, nia yaye mbege soki, aye baba nche ntige, nomokende nche ntige, bogima mbuya bomige, egichaga chiayo ntige.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jamaa huyo ni jamaa mwenye ambaye anajiamini, vile amesema kwamba anahitaji usaidizi. Vile vile basi ukipata jina lake pale YouTube pale basi ishare, vile vile ipea kwa marafiki zako na itakuwa vizuri zaidi iwapo basi utasubscribe, kwa vile ukisubscribe atakuwa analipwa na YouTube, sio wewe unamlipa. Kwa hivyo msaidie kwa hiyo subscription yako moja, basi huenda itamsaidia maridadi tena zaidi. Na ningependa basi akaweze kumalizia, kwa vile tumekutana na yeye siku nyingine, basi tutamleta ndani ya Afanick TV.
Ya, ni sawa sana watakia. By the way, asante sana Afanick TV ya kwa kusupport sisi kama ma upcoming hivi. Ya, nasema asante.
Haya, bila shaka basi Afanick TV, Home of Talents, kutoka eneo la Rangenyo. Jina langu ni Enock Atei. Mungu azidi kuwa nanyi.